Hivi nataka uelewe, kuna mtu ambaye leo ulikuwa una shida maalum sana au ulikuwa una maombi maalum sana. Nikwambie, haya maneno ninayoyasema ni maneno ya uvuvio wa Roho Mtakatifu ya kwamba kuna adui amekaa njiani anatakiwa aondolewe. Yawezekana kuna maombi ulikuwa unayaomba, Mungu anajua bwana, pale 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 unapotaka kwenda pana adui njiani, na yule adui anatakiwa aondolewe. Na Mungu ndio maana anapotokea, anakutokea kwanza kwa kiongozi, anamwambia Bwana, hebu twende mpaka sehemu fulani ambapo mahala popote mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu nimewapa kumiliki. Lakini anasema adui atakayesimama mbele yenu hatapatikana. Na unaponiona hapa leo, na hakikisha ya kwamba mwaka 2024 hakuna adui atakayesimama mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sasa nataka sasa uanze kuelewa kwa namna ya tofauti sana kwamba kuna adui ana uwezo wa kusimama kwenye biashara, kuna adui ana uwezo wa kusimama kwenye uchumi, kuna adui anaweza kusimama kwenye mafanikio ya aina yoyote, hata kama mafanikio ya utumishi, hata kama mafanikio ya namna gani, adui ana uwezekano mkubwa sana wa kusimama. Nikwambie jambo moja, hebu sema amen. Kuna baadhi ya watu wengi wao wanaanza safari ya wokovu kwa moto, lakini kwa sababu adui ana uwezo wa kukaa njiani, utashangaa ule moto umezima. Kwa nini? Kwa sababu adui anakuwa ameshatangulia mbele mahali ambapo unaenda. Mfano, kuna mtu bado unasali, unamwamini Mungu na unasema mimi Mungu ndo kinga yangu, lakini licha ya kuwa Mungu ni kinga yako, unajikuta umefanya mambo mengi, lakini baadaye umeangukia mikononi mwa waganga. Ina maana adui alikuwa mbele, adui alikuwa mbele, alipokuwa mbele akakuotea. Na ndio maana chochote kile unapokianza, hakikisha Mungu anakuwa pamoja na wewe. Ukiona mtu ameanza biashara ameishia njiani, ina maana njia ya biashara ilionekana, njia ya kazi ilionekana, licha ya kuonekana adui alikaa mbele akazuia. Na ndio maana utashangaa kuna watu wengi hata mkiwatuma kwenda kwenye huduma, ukimtuma kwenda kwenye huduma baada ya siku mbili amekimbia. Unajua amekimbia kwa sababu gani? Mwanzoni aliona njia ya mafanikio ndio hii, aliona njia ya kwenda ndio hii, lakini kwa sababu adui akakaa njiani akajikuta amekuzuia. Na akifanikiwa kukuzuia kwenye njia ya mafanikio, hakuna njia nyingine ya kupita zaidi ya kumshinda huyo adui aliyekaa njiani. Amen. Haleluya. Na ndivyo ambavyo tunajifunza Yoshua na Daudi ambaye adui alikuwa amekaa kwenye njia yake kuwa mfalme. Kuna mtu alikuwa anaitwa Goliath. Goliath alikuwa amekaa njiani kwa muda wa kutosha, na anatukana na anasema maneno mabaya, lakini Goliath haikumfaa, ilibidi apigwe na Daudi, kwa sababu Daudi ndio njia aliyoandaliwa. Hakuna njia unayoweza kuipita ya mafanikio pasipo kumdondosha mtu. Lazima kwanza umdondoshe mtu ndipo atakapofanikiwa. Amen. Na ndio maana ukitaka kuzisikia nguvu za Mungu na ukitaka wewe una uwezo mkali mkubwa wa kupata usaidizi wa nguvu za Mungu, nataka leo nikupe dawa. Hebu sema dawa. Na hii dawa sasa ambayo nataka nikupe itakuwa ni ngumu, lakini nadhani itakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Amen. Ukiwa mtu wa Mungu ambaye unategemea vitu vya kimungu, naomba nisikize hapa kwa makini. Ukiwa mtu wa Mungu unategemea upate vitu vya kimungu, hakikisha unafuata protocol na kanuni za kimungu. Mfano, kama unamtegemea Mungu, hakikisha haushiriki au changanyi miungu. Mfano, unasali unamwamini Mungu, lakini licha ya kumwamini Mungu bado unamwamini na mganga wa misalaba. Licha ya kumwamini Mungu bado unamwamini na manyaunyau. Au unamwamini Mungu lakini bado unaamini na nguvu za giza. Nikwambie, mtu unapoamua kufuata njia ya Mungu tu, kuna baadhi ya vitu unatakiwa uviache automatically. Mwaka 2024 nahitaji watu ambao watasema nimepata nyumba kwa sababu namwamini Mungu tu, sijatumia dawa. Amen. Nimepona ugonjwa tu kwa sababu sijatumia dawa. Nataka watu wa design hiyo. Na aseme nimelima tu, sijatumia dawa na nimepata. Amen. Adui akikaa njiani huwezi kufanikiwa, kwa sababu kila unapotaka kwenda au unapokaribia kufika, ndio maana utashangaa kuna baadhi ya watu mkiomba maombi makali sana, vita inakuwa kubwa sana nyumbani, kwa sababu adui anaelewa ili upenye njia yako ni hii, anasimama nyumbani. Anaposimama nyumbani, unashangaa vita nyumbani inakuwa ni kubwa vibaya mno kuliko hata unawaza, mbona kila nikiomba, mbona huyu mwanaume ndo anachachamaa sana, kila nikiomba huyu mwanamke ndo anachachamaa sana, kila nikifanya hiki mbona vitu vinatokea sana. Na mtu mwingine utashangaa kila unapoomba utashangaa mama ndo anaumwa, kila unapoomba utashangaa baba ndo anaumwa, kila unapoomba unashangaa mahitaji ya fedha ndo yanakuwepo mengi sana. Kile ile ni adui amekaa njiani. Wewe nataka uangalie kwa jicho lingine tena. Amen. Yaani unaangalia kwa jicho lingine, unawaza ni kitu gani hiki ambacho kinanizuia mimi?
Na mimi nikwambie jambo moja, hebu sema amen. Unaponiona hapa kuna mahali ambapo tunaelekea. Na mahali hapo tunapoelekea, mimi naelewa kwamba kuna mahali fulani inabidi nifikishe hili kanisa. Kuna mahali fulani nahitaji nimfikishe huyu dada. Kuna mahali fulani nataka nimfikishe huyu kaka. Kuna mahali fulani nataka nimfikishe huyu binti. Hapo unaponiona naelewa tunakoelekea. Na kama ninavyoelewa ninakoelekea, hakuna chochote ambacho kinaweza kusimama mbele ya mtu ambaye anajua anakoelekea kikamzuia. Maneno hapana, silaha yoyote hapana. Na wewe unahitajika uwe hivyo kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani yasipatikane maneno yanaweza kukutoa kwenye njia ya Mungu. Yasipatikane maneno ambayo yanaweza ukasemwa mpaka ukaacha kumwamini Mungu. Yasipatikane maneno yakaughadhabu moyo wako mpaka ukaona kama Mungu hayupo. Usione kama ukasemwa hata na mtumishi mwenzako. Unaposemwa ukahisi kabisa kwamba Mungu hayupo na Mungu hayuko pamoja na mimi. Nikwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Na Mungu anasema hawezi akakupungukia wala akakuacha. Hawezi akakupungukia kwenye biashara wala hawezi akakuacha kabisa kwa jina la Yesu. Ninatamka baraka ya kutokupungukiwa mwaka 2024 kupate wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.